Mmoja alifanya sherehe, akaalika watu wote waje, lakini baadhi tu walifika. Wengine wakasema, oh, nimeoa mke siwezi kufika. Wengine wakasema, nimenunua jozi ya ng'ombe lazima niende kuwajaribu. Wengine wakatoa udhuru. Nini namaanisha? Mungu amefanya sherehe ya wokovu ulimwenguni kote, na kupitia tukio hili tumetangaza kwenye vyombo vya habari na gari tumetangaza kabisa, yule mwenye udhuru hatuna hatia kwa damu yake. Haleluya, haleluya! Kwa hiyo umefanya vema kuja kwenye sherehe hii. Injili ni habari njema, ni sherehe kupita dhifa zote duniani. Anakuwepo Mungu mwenyewe kuwahudumia watu aliowaumba kwa sura na kwa mfano wake, kama nilivyoeleza jana kifupi, ile Yohana 10:10a na b inasema shetani ni mwivi, haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Shetani hajakuumba wewe, hana uchungu na wewe, yuko tayari kukuendesha kama gari bovu, lakini uchungu wa mwana wa jua mzazi, Mungu aliyewaumbeni wanadamu, pamoja na maovu yenu bado ni Mungu wenu, na yuko tayari kama mtamwita kuwahudumia. Makofi na vigelegele kwake. Haleluya! Lakini mwisho ili niingie kwenye neno kama dakika 10, 15 hivi, baadaye tuombeane baraka kifupi. Na mbele yetu ziko siku nne zimesalia, Alhamisi, Ijumaa ni wikendi, Jumamosi na Jumapili tutakuwa tunamaliza mkutano huu hapa nje. Jumatatu hadi Jumapili tunahamia hapo ndani. Mchungaji wetu kutoka Dar es Salaam atakuwepo kutoa huduma ya neno la Mungu. Hivyo basi sina budi kumshukuru Mungu sana, na ninaiombea. Nilimsikia mhubiri mmoja kwamba alikuwa anasema hivi, anakuwa ameenda kwenye nchi fulani, unaona kuhubiri, alafu anaanza kusema nchi hiyo anayokuwa ameenda ipotee na nini ipotee, alafu ile nchi alikotokea anasema iokolewe. Mimi hiyo kauli sina. Mimi ninasema Yesu Kristo aliwafia wanadamu wote. Ndio maana nasema na namuomba Mungu mchana na usiku, dunia hii, kwa kuwa Mungu anaokoa, Mungu ni Mungu mwenye uweza. Hakika dunia hii isikose watu wa kuingia mbinguni. Sema amen. Hakika bara letu pendwa la Afrika, mara kadhaa huwa nahubiri bara la Afrika ni bara linalopendwa na Mungu, naweza kusema kuliko mabara yote. Nikupe kidogo niingie kwenye neno. Bara la Afrika, wa Afrika ninawaambia tusijidharau Bwana. Wewe kuwa na ngozi nyeusi hakuna shida. Siku moja nilisema, wazungu mnisamee hata kama hapa mpo. Unaweza ukawa mzungu nje, lakini ndani wewe ni mweusi kuliko oili ya gari iliyomwagwa. Maana Biblia haisemi kwamba sijui nini, inasema heri wenye moyo safi, hao ndio watakaomuona Mungu. Sema amen. Naweza nikawa Mwafrika mweusi kama swila, lakini ndani kama nimeokoka mimi ni mweupe kuliko theluji. Sema amina, sema amina, sema amina. Waafrika tumwamini Mungu, haijalishi mataifa yetu yako chini kiviwango kimaisha vipi, kiroho tuwe matajiri. Huwa ninasema wazi, wakati ule wa njaa ya dunia, Mungu akumwambia Ibrahimu aende Ulaya au aende Asia. Ibrahimu alikuja Afrika kuponea njaa. Waafrika, makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Lakini nikwambie kingine, mtumishi wa Mungu Isaka akataka kuja Afrika, Mungu akamwambia hapana. Akamwambia tulia, tulia wewe, hapana, sio Kuja tu Afrika. Yakobo alifia Afrika, lakini akaenda kuzikwa Israeli. Wale baba zetu karibu wote walifia hapa Afrika na wakazikwa Afrika, na watafufukia wakati wa ufufuo Afrika, isipokuwa Yusufu, mifupa yake ilipelekwa Palestina, fufuliwa huko. Ngoja nimalizie kipengele cha mwisho. Waafrika, Mungu anatupenda. Ngoja nikwambie, hata Yesu Kristo wakati ule shetani anatetemeka, kama ambavyo saizi anapoangalia injili inapasua anga, hana hamu. Mama, kama ilivyoandikwa, kuna furaha mbinguni mwenye haki mmoja anapotubu. Nami ninakwambia huko mbinguni na malaika wanapona umeketi namna hii kusikiliza habari kutoka juu, mbingu zinafurahi. Nini nazungumzia? Yesu akazaliwa akaja duniani, shetani akaumba mpango wa kumuua akiwa bado mdogo. Ngoja niwaambie Afrika, jipeni moyo, mbingu sio za wazungu tu, mbingu sio za wahindi tu, mbingu ni za wote wenye mwili. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Mungu hakumwambia Yusufu na mkewe Mariamu wakimbilie Ulaya wala Amerika wala Asia, aliwaambia waje Afrika. Kwa hiyo Yesu kifupi, katika mwili huu alikanyaga Afrika na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Napenda nisiendelee kidogo, mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele basi. Wakati wa janga la korona, mimi nakwambia China na mataifa mengine wanashindwa hata kusema, lakini Afrika hata kama tetemeko la korona lilifika, halikuwa kwa viwango vya mataifa mengine. Hebu mshangilie Bwana kwa hilo. Ndio maana majuzi nilikuwa naiombea nchi yangu Tanzania kwamba ee Mungu, Tanzania isikose watu wa kuingia mbinguni. Tanzania tumepokea wakimbizi jamani, uongo kweli? Kwa nini Mungu asiturehemu? Tanzania wakati wa janga la korona ndiyo moja kati ya mataifa machache ambayo tuliruhusiwa kuabudu. Wengine walifunga makanisa, Tanzania tukaendelea kumwabudu Mungu. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Kwa nini Bwana asiturehemu? Watanzania, mrudieni Mungu, maana siku zenyewe ni siku za mwisho. Ni kweli Tanzania tuna maovu yetu, lakini katika ghadhabu Mungu akumbuke rehema. Tanzania isikose msaada wa kimungu kama inavyoandikwa 121 Zaburi kwamba nitaangalia kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Enyi wa Tanzania, msife moyo, msaada wetu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, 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 amen. Narudia andiko tulimalizia jana, linasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Hivyo yale aliyoyatenda, narudia tena kwa kumaanisha, nafungua moyo wako kupokea, na neno la Mungu liko hapa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa Yesu yu hai, yale aliyoyatenda na atenda na leo, upokee kwa jina la Yesu Kristo.